Ndugu zetu viongozi wetu wa itifaki, mtuongoze kwenye zoezi la kupokea gari. Vijana wa hamasa, tuendelee. Mgeni wetu rasmi na katibu mkuu wetu Comrade Mneki Halid Mwinyi ndo anaingia kwenye viwanja hivi. Bashasha, tabasamu, furaha ziendelee kwa wingi, huku itifaki ya mapokezi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo viongozi wetu wa itifaki wanatuongoza. Baada ya hapo, mgeni wetu akifika ataenda moja kwa moja kwenye paredi la SCAF. Akimaliza paredi la SCAF atapata kuwasalimia viongozi wa kumlaki. Kweli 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 kweli, hakika askari wetu watatuongoza kwenye zoezi la SCAF. Hivyo ameshawasili katibu mkuu na piga kazi baba.
Katika kikao chake cha kamati kuu kunipendekeza mbele ya kikao cha halmashauri kuu kisha kuthibitishwa miongoni mwa vijana wengi wazalendo watiifu kwenye chama chetu, basi nikaambiwa mikoba ya umoja wa vijana kijana huyu akabebe. Tupige makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kipekee tumshukuru kaka yetu, mzalendo mwenzetu, kijana mwenzetu, mbeba maono yetu, Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu. Katika uongozi wake huu ambao kwa sasa nadhani ni mwaka wa tatu, tumeona mambo mengi sana yametokea kwa vijana na vijana hawa wametoka miongoni mwetu, tumpigie makofi. Lakini ningependa pia mimi kama katibu mkuu wenu niongee na nyinyi hapa, niwaeleze kwamba sura ya katibu mkuu ni upendo, sura ya katibu mkuu ni uwajibikaji, sura ya katibu mkuu mimi ni ushirikiano. Nitashirikiana na wanachama wenzangu kadri inavyobidi, tuhakikishe kwamba siasa ya Chama cha Mapinduzi inasimama. CCM oye! Tutashirikiana na kila ngazi na kila mwanachama kuhakikisha kwamba katika yale majukumu ambayo tumepewa umoja wa vijana, kila mwanachama anakuwa ni sababu ya majukumu yale kwenda kutimia. Lakini kwa kuwa mwaka huu ni 2025 na ajenda ni moja kama ilivyosema kwenye katiba yetu ya CCM ya 1977 toleo la mwezi Mei 2025, lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Kwa namna moja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar; kwa namna ya pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana tupo tayari, tuko tayari kutafuta kura kwa ajili ya chama chetu, huku tukizingatia misingi ya falsafa ya 4R, kutafuta kura kwa amani, kutafuta kura kwa upendo, kwa utulivu na staha, bila kukashifu au kuvunjia mtu yote adabu. Na kwa kuwa kikatiba katibu mkuu ndo mkurugenzi wa uchaguzi, aidha kichama kama katibu mkuu wa chama, na kijumuiya kama ni katibu mkuu wa jumuiya, na mimi ndo katibu mkuu wa umoja wa vijana ambaye nahusika katika kuratibu chaguzi zote za kwetu katika taasisi yetu. Naomba kupitia hadhara hii tutoe maelekezo kwa umoja wa vijana nchi nzima kwamba mwenyekiti wetu katika hadhara mbalimbali ametuelekeza kutafuta kura katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Hivyo basi sisi kama umoja wa vijana tumepokea maelekezo hayo na tayari tumeshaanza kuyatekeleza na tutayatekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu, Tuyapokee maelekezo hayo, tukatafute kura katika makundi mbalimbali ya vijana wenzetu kwamba future bila stress inapatikana kwa Samia. Oktoba tunatiki, kwa Samia tunatiki, kwa wabunge wa CCM tunatiki, kwa madiwani wa CCM tunatiki. Asanteni kwa kunisikiliza.